Naitwa IdrisSultan na nafurahi sana kuonana na wewe ndugu yangu. Unajisikiaje?
Nilisikia furaha kwa sababu ndo mara ya kwanza nakuona.
Kweli, ngoja kushinda hela au kuniona mimi? Hebu kuna vya mwimba na mimi unaniona saa yote.
Kukuona wewe.
Hela. Wewe acha utani wewe. Mimi nimeshawahi kushika hela kadhaa na nikajua kabisa jinsi gani ambavyo nilikuwa na feel wakati nashika zile hela. Sijui wewe like the first time yani unashika yani ile hatua pa 400 hizo hapo. Ilikuwaje?
Yaani nilikuwa na furaha sana kwa sababu nilichokuwa naamini imeanza ile zikiendelea kuja. Kwa sababu zilikuwa zinaingia, inaingia 400, inaingia bonus, inaingia bonus. Kwa nikijua zikiendelea, kumbe ndo zikiishia pale tukiwa washindi wawili, kwa sababu nilikuwa najua ni mimi peke yangu, hakuna mshindi mwingine.
Still bado ni mpunga mrefu ujue. Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Nijenge nyumba.
Ujenge nyumba. Na ya kwanza kabisa, jambo la kwanza kabisa.
Yaani ndo la kwanza kabisa.
Unataka ujenge nyumba. Una passion zako nyingine tofauti.
Sina gari, sina chochote, zaidi ya baskeli tu.
Ngoja, una baiskeli?
Baskeli tu.
Baiskeli gani?
BMX.
BMX? Mimi nilikuwa na Phoenix.
Nikwambia yani nitanunua gari kupitia SportPesa.
Na uliwaambia? Wewe unatumia muda gani kupanga mkeka?
Kama wa jackpot wiki nzima.
Wiki nzima.
Yaani hadi kufikia risali moja kabla timu kuanza ndo nikiweka.
Ndio unamalizia mwisho. Kwa hiyo unapita pita maeneo unasoma.
Maeneo mengi unapita unapita mpaka mwisho wa siku unakuja unaona kipitia kama huo, kipitia hizi wakitabiri hizi ukipitia.
Unapangaga mkeka wako moja kwa moja tu ule buku mbili au kuna ile unaongezea moja labda unaipa na nyingine yake.
Mimi na nilikuwa mwanzo wakati naanza nilikuwa nacheza hivyo. Ila nisema lazima nimshukuru huyo mtu ndo alinifumbua. Yaani kwamba alisema huwezi kushinda jackpot au bonus ya SportPesa kwa normal, yani kwa 2000 tu huwezi.
Yes.
Lazima ucheze combination.
Ambao unajipanga kwamba hapa ikigoma huku na
Goma huku huku. Tangia hapo nikianza combination ya kwanza ikiliwa, nacheza combination 4, 32,000. Combination ya pili ikiliwa, ya tatu ikiliwa, hatimaye ya nne ikinipa ushindi. Tukaanza kumpigia kabisa, alikuwa ni rafiki yangu anaitwa Frank Yamo. Huyo ndo ambaye kupitia yeye nimeijua jackpot ya SportPesa.
Au kupanga mikeka.
Anatambua uwezo wangu wa kupanga mikeka, kufanya uchambuzi. Hiyo ilikuwa ni saa 12 au moja kasoro hivi ambapo games zimemalizika zile. Ambazo games za mwanzoni zilikuwa 7.
Yes. Huu muda wote ukoje?
Ilikuwa yaani muda wote.
Uko tumbo joto
Yaani nilichokuwa naamini kwanza bonus sikosi.
Yes.
Kwa sababu ni kama nikipata 7 nikiongezea 4 za kwangu zile 11 sikosi.
Hatari.
Nilipiga magoti.
Hiyo game ndio ulikuwa unaiangalia yani. Maana
Nilipiga magoti nikaomba Mungu anisaidie ivuke. Kwa hiyo nimepiga magoti kabisa yani.
ngoja, umepiga magoti kama Mungu.
Niangalia hivi imeanza kafungwa, imeanza nani Getafe kafungwa. Baada ya kaza karudisha. Kwa mpaka mpira unaisha kaisha 1-1 hiyo hiyo. Sasa ikafikia hatua, yani nilikuwa naambiana, mimi huyo ni mtu wa imani sana. Yaani imani kwamba waga napendaga mara nyingi sijui niseme kutamba, ila maneno yangu yaanguki chini. Nikiwaambiaga yani mimi SportPesa hela watanipa hela yani.
Nabii Kingsley.
Hela yangu ipo. Wanajua wenyewe hela yangu ipo nini.
Mtu wa family ulimwambia kwanza nani? Kwani bro, mother?
Mtu wa nilimwambia bro, bwana nikimtaka shua.
Bro.
Namba shua.
Umemtaka jua? Kwa nini jua?
Au mkurugenzi.
Unakumbuka shua body cream yule.
Namba shua. Bwana mpaka sasa hivi hapa tuna timu 11. Yaani kwanza mpaka sasa hivi tuna hela yani.
Tunafanyaje?
Yaani hapa tuzidishe dua tu.
Akaanza kutumia majina ya madalali wa viwanja nini?
Nikaamka asubuhi sana, nikaenda msaa kwanza. Sasa Jumapili ndio ilikuwa siku ndefu yani, maana mimi huwaga nachukia ile hali ya kusubiri. Natakaga nikitaka jambo langu nilipate kwa muda huo, nikitaka sasa hivi nataka sasa hivi. Nilikuwa sifikiri jackpot yote. Ila baada ya kufika timu 11 nikaona hii sio masiala tena hii.
Yes.
Nikasema hapa ni hela yote hapa. Kwa baada hapo Jumapili ndio siku ndefu yani, nilirudi kanisani, kafuafua pale. Baada hapo nikinywa chai, nikitaka kulala hivi, mara usingizi upate. Yani shida yangu tu, yani kama muda ungeweza kufumba macho na kufumbua hivi iwe saa 2 zile game mbili zimeisha, afu nione inakuwaje.
Hapo kusubiria kitu unajua muda ndio unachelewa.
Na wengi. Baada hapo nikaenda kwa game ya Simba, matokeo yakawa mazuri, mashabiki wa Yanga wakitusumbua pale.
Of course. Umekutana na kina nani hapo? Walikuwepo hapo ndugu zetu.
Bwana kitusumbua yani. Kwa baada ya mechi ya Simba kuisha, Nikawa na huzuni, timu yangu ndio imeishia hapo safari yetu ya Champions League ya Afrika.
Afu ile siku ilikuwa mbaya kwangu mara mbili.
Kwa
Siku iliyopita mimi nilikuwa nimeweka mkeka wangu Arsenal. Akaburuzwa vibaya mno. Nimepoteza hela siku ya mbele mechi ya Simba. Ah, bali nikabidi nitulie.
Sasa ile katika simu ikichelewaga kwa sababu ya bando hii.
Of course. Alafu bado tena ni kama mnaangalia mechi za kuiba.
Kwa tukishangaa notification juu ta Sociedad moja. Nikifly.
Ipo.
Sasa baada pale nikawa na hofu. Yaani make nikasema sasa nilichokuwa nasema kwamba hii ifikie ukomo. Yaani haiwezekani kila watu wakiishia timu 12 tu yani.
Kweli.
Yaani hata kama kuna make watu wana imani kwamba mambo bwana, yani watu tunavyobeti tunashindwa.
Of course.
Ndio kiona au naye SportPesa nao kuna vitu wakifanya yani watu waliwe.
Wanageuza.
Kwa baada hapo nikimpigia tena brother yangu. Baba bwana sure. Zimebaki dakika 5. Yaani hizo dakika 5 dakika za kubadilisha maisha yetu kuanzia sisi mpaka vizazi vyetu hata uzao wa 4 yani kama wakitulia.
Mother house girl.
Ah, kiniambia kweli. Kwa hiyo kila yani niko katika pressure, kila nikirefresh hivi. Mbona haionekani, mbona haionekani? Baadaye ikionekana nilishangilia sana, nilishangilia sana. Sana.
Acha. Au kulia?
Yaani mimi ni mgumu sana kulia.
Wacha wewe, hujai kutemwa wewe vizuri.
Ni mgumu sana. Ni mgumu sana.
Tulia uone.
Kwa hiyo baada ya hapo nikamtaarifu bwana, mama hapa nimeshinda hela bwana. Unajua wazazi wetu ambao hawajui masuala ya kubeti au mtu ambaye hafuatilii, ukimwambia umeshinda hela hizo anakuambia
Hakuelewi. Ah.
wanakudhulumu dhulumu si nini nini nini.
So ameshaenda gari, mlete na wenzako, ukiongeza watu mnazidi kuwa wengi.
Kwa hiyo baada ya pale nikimtaarifu mama. Ananiambia mwache masiara bwana. Yaani kabla dakika 4 nzima ananiambia mwache masiara bwana. Niambia hela ya kwetu hii. Acha masiara bwana. Brother yangu nimempa taarifa. Alilia sana, yani alilia yani.
Huyu ninamjua mimi.
Alilia sana yani, sure alilia sana sana yani.
Sure. Sure alilia kwenye simu.
Baada ya hapo nikijua tu sasa baada ya hapo ndo story za watu sasa. Itakuwa amekudhulumu bwana, haiwezekani muwe wawili. Yaani kwa namna iko kiasi kingine wakikizuia wenyewe ni nini?
Wana utafikiri walikuwa nayo mwanzo hiyo.
Unajua mambo ya IT haya. Watu wakiweza kugeuza geuza sio nini? Imebadilisha maisha yangu kwa sababu hata ndege nilikuwa sijawahi kupanda.
Kweli?
Yeye ndo mara ya kwanza SportPesa hiyo.
Wacha. Kweli. Wewe umempandisha ndege.
Siglif ndo utaishia kuona tu Mgala Msasani, wa Kinondoni Ubungo.
Oh, umepiga ile breakfast la asubuhi ile.
Kwa Mgala Ubungo akienda geuza unaiona Siglif ile toka tunakuwa akija huko unaiona. Lakini nikilala.
Ndugu yangu, umetisha sana.
Maisha yanaenda kwa kasi sana.
Hongera.
Asante.
Hongera sana. Nashukuru sana kwa kunipa story yako ndugu yangu. Huyo ndo anaitwa Slay King. Kingsley Simon Pascal, mshindi wa milioni 400. Na ule ushe bado ni mwingi nao. Sasa ni da.